Nyota inaibiwaje? Inakuwaje kuwaje mtu mpaka anaibiwa nyota?
Naam, swali zuri. Nitakwenda nitarudi kwenye abjadia pale pale. Mfano, nimepiga hesabu yako nikapata labda 960. Sawa? Ile 960 nikatoa na 12. Nikagawanya na 12. Nikishagawanya na 12, ile hesabu ile zile namba zitazobaki ina maana ndo namba zako wewe. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo mimi nikishakupigia hesabu wewe na mimi najipigia hesabu mimi tena. Nikishapata hesabu yangu pia na mimi nagawanya kwa 12. Nachukua ile yako na yangu nazijumlisha. Napata hesabu. Kwa hiyo nikikufanyia dua kutokana na idadi niliyopata ya namba iliyobaki kwako na kwangu, tayari wewe kiriski kila kitu ishakuvurugia maisha yako. Watu washindwa kuelewa nyota ndiyo msingi wa maisha. Sawa eh? Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu ambao mnazijua nyota, mnajua hesabu hizi. Kuna watu, kuna waganga wana desturi mbili eh? Kuna waganga wana desturi mbili. Kuna mganga ukienda akijua nyota yako ipo juu, anaingia kwenye abjadi, anapiga hesabu, alafu anaichukua ile nyota yako kwa namba zile. Alafu kuna mganga akijua namba yako ni rahisi kukusaidia jambo lako. Kwa hiyo jibu kamili, nyota inaibiwa kutokana na namba ya nyota yako, na namba inatokana na abjadia.
Na sio kwamba kuna labda mitishamba au kitu chochote ambacho tumekizoea kwenye jamii yetu ya kawaida ambacho mtu anaweza akakichanganya labda akaiba nyota.
Sasa mimi nimeingia kwenye kitabu. Tukirudi kwenye mila jadi hiyo sasa, hiyo mitishamba hiyo tunaongelea jadi. Jadi ni kitu kingine. Jadi ni idara nyingine, kwa sababu nikichukua chungu, naongelea jadi sasa. Nikichukua chungu, nikichukua na mayai, sawa eh? Nikichukua chungu na mayai, yale mayai yanaandikwa ile, kuna herufi zinaandikwa kwenye yale mayai. Mayai inakuwa 7 au 11. Na kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo vinachanganywa mule. Na ngojea jua la alfajiri lile. Naandika jina lako, natia karatasi mule, na makaratasi yanakuwa 7 nayo. Natia kwenye chungu mule. Natafuta njia panda asubuhi na kwenda. Na kwenye mitishamba kuna njia nyingi sana ya kuchukua nyota. Kuna njia ya chungu, kuna njia ya yai, kuna njia ya kuchota mchanga wa mtu, ukatembea unachukua nyayo. Si unaelewa vizuri eh? Kuna njia ya kuchukua nguo ya mtu. Sema bwana amechukua nguo yangu huyu, mbona natafuta blouse yangu sioni. Ile blouse imeenda wapi? Watu wanafanya michezo sana kutumia hii. Lakini hakuna madhara makubwa ya kuchukua nyota ya mtu kama chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni hatari zaidi ya abjadia. Wenye kufahamu unachokiongea, lakini nadhani wengi mnakifahamu. Wale wenye kufahamu unachokiongea. Hata mwanga anakuja nyumbani kwako, zile pembe nne ukaweka chumvi za mawe zile, mwanga anageuza, anaondoka. Kwa hiyo chumvi ya mawe inaweza kuchukua nyota ya mtu, lakini ukijua jinsi gani ya kuitumia. Kuna tarasimu inaandikwa zinakuwa 11 zile. Kila tarasimu unaweka ile chumvi na pilipili mtama. Pilipili mtama hii unaweka. Unachukua abjadia, unaandika herufi za mtu, unachukua idadi namba iliyobakia, unaandika ile namba na jina la mtu. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo kila katika karatasi nini, katika karatasi moja umeweka chumvi, umeweka na jina la mtu na pilipili mtama, kila mpaka zitimie zile, sawa? Kisha unazifunga. Unatafuta maji ambayo yanatembea, iwe ya mto ama mfereji, lakini maji ambayo yanatembea. Lakini sasa hii ufanye alfajiri, hii unafanya usiku. Unaitupa ile kwa kukusudia. Tawakkaru ya khudam, azimtu ya khudam, ya khudama hadhihi surati sharifa. Labda kama umesoma sura ya khudama hadhihi ayatu sharifa, kama umesoma aya ya Qur'ani, unatia nia, unamtilia nia, unaachia kwenye maji, inakwenda. Kwenye tiba kuna njia nyingi sana za kuchukua nyota za mtu.